Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kendo.
Amen.
Amba chung' mondo agone Nyasaye erokamano
Amesimama kumpigia Mwenyezi Mungu shukrani
nikech en Nyasaye maber.
sababu ni Mungu mwema.
En Nyasaye matimo gik madongo.
Ni Mungu ambaye anatenda makuu
Otimo ne mana ng'ama oyie
na anamtendea yule ambaye amekubali,
kata ng'ama oyawo chunye.
hata yule ambaye amefungua roho.
Nawuok ka chieng' Thursday
Alipotoka hapa siku ya Alhamisi,
kane wadhi e tich.
walipokuwa wanaenda kazi,
Kachopo e store kuma wapenge,
walipotoka pale ambapo wanapanga,
nwadhi golo sende.
wakaenda kutoa vyombo.
Tinyisa ni Nyagoro mama moro osemanyi.
Akawa anamwambia ya kwamba kuna mama ambaye amekutafuta,
To ne ok ang'e gima mama no manya.
na hakujua ni nini kiini cha huyu mama kumtafuta.
Tapenjogi ni to mama no manya nomanya ang'o?
Akawauliza ya kwamba huyu mama anakutafuta, anatafutia nini?
To ging'isa ni ok ong'e gimomiyo mama no manyi.
Akamwambia ya kwamba sijui ni kwa nini huyu mama anakutafuta.
Tagone Nyasaye erokamano.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ato mondo okel fwenyruok kuom ng'ama chielo.
Mungu anaweza akatumia mtu ili akalete maono kwa mtu mwingine.
Tuo moko manomako denda manobudho denda malich ka,
Yale magonjwa ambayo yalimshika mwili,
en be ne omako nyathine moro.
na yeye pia ikaenda ikashika mtoto wake mwingine.
Koro nobiro penja kuma nadhiye mondo ang'adne rieko kuma nadhiye mondo otere nyathine.
Akawa amekuja kumuuliza pale ambapo alienda ili akamshauri amsaidie mtoto wake.
Koro wacho ni nyathine no ok nyal nindo.
Na akamwambia ya kwamba mtoto wake angeweza kulala,
Nyathine no gwonyore.
huyo mtoto akiwa anajigwaruza.
Koro an be anyise ni anto kuma nadhiye to ne onge.
Akamwambia ya kwamba mimi hakuna pahali nilienda,
An nadhi mane lemo.
mimi nilienda tu kwa maombi, nikawa nimeenda kanisani,
An nadhi mane kanisa. Ema nayude chang.
ndiposa nikapata uponyaji.
E kaka naduoke.
Hivyo ndivyo ambavyo nikamjibu.
To penja ni to koro anyalo kanisa uno to inyalo yude kanye?
Na akamuuliza ya kwamba hiyo kanisa yenu inaweza ikajikuta wapi?
Anyise ni an alemo mana town kuma adake.
Na akamwambia mimi na shiriki huko penye naishi.
To nyisa ni ang' notudre koda mondo ong'i ane kaka wanyalo biro kode.
Na akamwambia tutashirikiana tuone kama tunaweza fika nawe.
Tanyise ni sawa nikech ne en chieng' Thursday.
Akawa amemwambia ni sawa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Koro Friday wadhi e tich,
Na siku ya Ijumaa walipoenda kazini,
waduogo Saturday.
wakarudi siku ya Jumamosi.
To kwaduogo to waduogo molewo.
Waliporudi ilikuwa ukichelewa kidogo, wakawa wamerudi saa 2.
Waduogo saa 2. Koro ne ok anyal biro kode.
Na sasa angeweza rudi na yeye sababu alikuwa amefika saa 4.
Nikech ot achope saa 4. Tang'e ni Nyasaye dhi timone kaka Nyasaye notimona.
Na anajua ya kwamba Mungu atamtendea jinsi alivyomtendea,
Kendo ang'e ni Nyasaye dhi change kaka Nyasaye nochanga.
na Mungu atampatia uponyaji jinsi alimponya.
Nikech sama niluongo janeno, nawinjo ka wachno nomoko e chunya.
Na wakati walikuwa wanaita washuhudaji, hiyo neno ilikuwa imekwama kwa roho yake.
Nikech gino komaki to kata dhano nyalo ringi.
Na hiyo kitu ikikushika, hata wenzako wanaweza wakakukimbia,
Kata osiepni ok nyal yie ibed bute.
na hata rafiki yako hawezi kubali ukae karibu na yeye.
Nikech gino, ng'ama gino osemake ma gino ong'e kaka gino timo ji.
Na yule ambayo amepitia hayo anajua jinsi hiyo inafanyia mtu.
Kata law mirwako e del kama ok inyal rwako.
Na hata nguo ya mwili hauwezi ukavaa.
Kana awinjo wach nyathino,
Wakati aliposikia neno ya huyo mtoto,
nawinjo ka litno nodonjona.
alisikia kama hiyo uchungu ulikuwa umemwingilia.
Koro sama ang' ulamo,
Na wakati mtakuwa mkiomba,
ang' ukonya lamo mondo akaw ting' mar nyathino.
umsaidie katika maombi ili akaweze kumsaidia huyo mtoto,
Mondo ochang kaka an be nachango.
ili akaweze kupona jinsi alivyopona.
Nikech ang'e ni Nyasaye ni kata irie mana bade kata ka in Tanzania.
Na huyu Mungu hata unyoreshe mkuu ukiwa katika mji wa Tanzania, na hata ukuwe wapi, na utakuwa umepona.
Kata in mana kure kiora, ichango. Koro ukonynago gi lamo.
Na sasa anaomba mkawasaidie katika maombi.
Amen.
Amen.